Asante sana Kirobi, tofauti na maeneo ya Nairobi ambapo tu ama ulivyosema kumeweza kushuhudiwa vizuizi. Hapa katika jiji la Nakuru kila kitu kinaonekana kuwa shwari. Biashara nyingi zipo wazi, magari ya umma, magari ya usafiri wa umma ambayo nayaona baadhi ambayo yapo nyuma yangu, ni kuwa kila kitu kinaendelea sawa. Biashara zinaendelea, maduka yanaendelea, barabara nyingi ambazo zinaingia katika jiji la Nakuru zinatembea tu kwa mwendo ulio sawa sawa na barabara kuu ya Nakuru Nairobi na ile pia ya Nakuru Eldoret. Magari yanatembea tu kama sawa, kumaanisha kuwa uchumi unaendelea. Miaka pengine tunazungumzia kama 36 tangu maadhimisho ya Sabasaba ambayo yalikuwa yanapigania zaidi demokrasia ya vyama vingi hapa nchini. Na vile vile awali tulikuwa tunazungumza na wanaharakati wakisema kuwa miaka hii ambayo imepita, tunazungumzia 36 tangu Sabasaba kuadhimishwa, ni kuwa wajaona tofauti kubwa, manake ukandamizaji upo bado katika taifa hili. Lakini sitaki kuzungumza mimi niambiwe mimi ndio nilisema, ninao baadhi ya wanaharakati wengine na wakazi wa jiji hili ambao pia tutakuwa tunazungumza nao waweze kutuambia pengine maoni yao ni gani hasa kuhusiana na maadhimisho ya Sabasaba hapa katika kaunti ya Nakuru. Nikianza na wewe Laban, pengine uweze kunielezea maoni yako ni gani hasa taifa linapoadhimisha siku ya Sabasaba hapa katika kaunti hii.
Okay, kwa majina ni Laban Musundi, mwanaharakati katika jiji hili la Nakuru, na ningesema kwamba kuna mafanikio makubwa ambayo tumeona katika taifa letu la Kenya jinsi kutokana na ile maandamano ya Sabasaba. Kitu ya kwanza ni katiba ya Kenya na kupata uhuru wa kujieleza, ile the freedom of expression. Sasa hivi naweza zungumza, lakini ukweli ni kwamba nalala mlango ukiwa wazi, si maneno ya kufuatiliwa sana. Lakini jambo ambalo tunaposhtuliwa katika regime ambayo tuko nayo sasa hivi, tumeanza ni kama tumeanza ku reverse back to those old days, ambapo ni kwamba ninapozungumza, ninapopata hali ya kujieleza, ninapojieleza ni kwamba nakuwa na wasiwasi ya kwamba nitalala vipi, ama unapata kwamba kuna ile hali ya forced disappearance. Hiyo ndio kitu ambacho tuko nacho katika sasa hivi. Serikali hii ni kama imeanza kuturudisha nyuma zile miaka zile za kitambo. Hilo ndio jambo ambalo tuko nalo katika.
Pengine unaona suala hili likiweza kuisha, ukandamizaji, utekaji nyara, kwa maoni yako, pengine taifa kama hili linahitaji miaka mingapi ili tuweze kusema kuwa tuko huru zaidi, Wakenya wanaweza kujieleza bila kukandamizwa?
Ukweli ni kwamba hatuhitaji miaka mingi. Ukweli ni kwamba we just need the political goodwill kuhakikisha kwamba watu wanaheshimu katiba. Katiba ambayo tuko nayo so progressive, the Bill of Rights imetupatia uhuru. The problem ambayo tuko nayo ni katika implementation na wale watu ambao wako katika mamlaka kuheshimu katiba yetu ya Kenya. That's what we are lacking. We don't need any time. We just need people, the duty bearers, to respect the Constitution of Kenya.
Asante sana kwa maoni yako wewe kama mwanaharakati katika jiji hili. Tunazungumzia serikali kama nne tangu serikali ya Moi ambapo kulikuwa na maandamano haya ya Sabasaba. Ni utofauti gani ambao umeuona kutoka wakati ule hadi wakati huu?
Kwa hivi sasa naweza sema jina langu bado ni Muna kutoka Nakuru County, ila jina kamili ni Maimuna Mwinyi. Mimi ni mwanaharakati hapa Nakuru, na tukiangalia before 2010 na saizi, katiba yetu imetupatia nguvu sisi kama wananchi kuweza kuzungumza ama kujiongea. Na ukiangalia hapo awali ilikuwa ni chama ilikuwa tu ni moja, na ilikuwa ni haukuwa na ile uhuru ya kuongea ama kuposoa ama kukosoa mtu yoyote. So kwa saizi naweza sema tunajivunia kwa sababu katiba yetu imeweza kutupatia ile nguvu sisi kama wananchi kuongea. Ukiangalia the preamble inasema "we the people", inamaanisha sisi wananchi tuko na ile kipawa ya kuzungumza, kutoa marekebisho na kutoa pendekezo. Lakini kitambo ilikuwa ni hauwezi zungumza. Ukizungumza the next day unasikia umepotea. Ukizungumza unasikia the next day labda ulichukuliwa, ukauliwa, unapatikana kwa hali ambayo kwamba ina utatanishi. Na ombi letu ni kubwa, ni kuomba viongozi wetu zaidi sana wajaribu kuhakikisha wanaheshimu katiba yetu na wanaitekeleza katiba yetu Jinsi tulivyotarajia iweze in short ikuwe implemented the way inafaa kuwa implemented katika nchi yetu ya Kenya, ndio tuweze kukua sisi na Wakenya na ile uhuru ambayo kwamba tuko nayo. Tukisema tunataka kutokea kwa street, hatujasema tumekuja kupigana na mtu, lakini tumekuja kufungua roho yetu na kutoa malalamisho yetu kama sisi wananchi.
Asante sana kwa maoni yako wewe kama mkazi wa jiji hili, mfanyibiashara, leo mmeweza kuamua kuwa muweze kudumisha amani hasa pia katika kaunti ya Nairobi, japo kuna tu vizuizi vingi vya kuingia mjini. Kwa maoni yako, nadhani Wakenya wamechoka kuandamana ama ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Ile kitu naweza sema kama Reverend Francis Etan, mi naweza kusema ya kwamba maandamano saizi hakuna. Maandamano ilikuwako ya baba. Baba ndio alikuwa mwenye maandamano, na venye baba alienda, alienda na maandamano. Na pia hakuna watu wa kusapoti watu. Wewe huwezi tokea uandamane na una sapota. Watu wengi ambayo wanatokea maandamano ni wale wako na sapota, kwa sababu wanajua hata wakiumia wako na mahali. Saizi utokee maandamano, hauna sapota, hakuna mtu wa kukusaidia, utaumia bure. Kwa hivyo ile kitu tunaweza kusema watu waendelee na biashara zao, waendelee na kazi kama kawaida, na Mungu mwenyewe atawabariki.
Asante kwa maoni yako kwa dakika 1 sekunde 30. Maoni yako ni gani hasa taifa linapoadhimisha siku ya Sabasaba?
Oh, kwa majina naitwa Ruara kutoka Nakuru. Taifa ikiidhinisha hii siku ya Sabasaba, for now ni at least at we can express freedom for expression. Hiyo ndo kitu ya maana, na ndo unapata hata kwa nyumba mtoto anaumiaga akikosa ile expression ya kuongea na mzazi. Mtoto anaenda kukua street boy juu ameshindwa kuongea na mzazi wake, wamekosana, anakuwa tu street boy because of expression, dialogue kidogo tu enye inaweza okoa huyo mtoto, labda ako na jambo imefungia moyoni, inaweza saidia hata ile government kubwa, juu labda government yetu imedeal na mambo zingine mingi hadi inasahau tunaweza ongea na tuwasaidie. So kwetu kama Nakuru, kila siku ndasema ni amani. Amani, kazi inaendelea kawaida, hata polisi wanapiga patrol, wanajikinga mahali wakikunywa maji. Juu saizi tunaenda tukigutuka, na bado the more tunaenda tukigutuka, the more tunahitaji pesa mingi. So kila wakati ni amani, so tunafurahia hii freedom ya saizi. Tunafanya maandamano ya kimoyo moyo, ya mwenye anaweza ongea aongee, mwenye haongei haongei. Hiyo ndo sababu yetu, na tunashukuru kabisa, amani iko Nakuru, tunafurahi, si wafanyakazi pia.
Asante, asante. Kirobi ndio baadhi ya wakazi, wanaharakati, wafanyabiashara hapa katika jiji hili la Nakuru, wakizungumzia suala zima la siku ya Sabasaba, kuweza kuadhimisha siku hii ambayo ilikuwa inapinga zaidi utekaji nyara, ukandamizaji hasa wa viongozi kutoka mirengo ile ya upinzani wakati ule. Na miaka 36 baadaye wanasema angalau kile ambacho taifa inaweza kujivunia ni katiba mpya ambayo imempatia Mkenya uhuru wa kujieleza. Sawa tu na masuala mengi ambayo wameweza kuyazungumzia, lakini kikubwa zaidi wanachokitaja ama wanachokitaka zaidi ni amani, hasa na taifa pia na viongozi wa serikali waweze kuchukua fursa ile kuweza kuwasikiza wananchi wake. Ndio hali ilivyo katika jiji hili. Sina mengi japo ni biashara ambazo zinazidi kuendelea, usafiri unaendelea kama kawaida, japo idadi kubwa tu ya maafisa wa polisi ambao wanapiga doria katika sehemu mbalimbali za jiji hili kuweza kuhakikisha kila kitu kiko shwari. Kutoka hapa Kirobi na rejesho usukani kwako, tukiwa tunafuatilia matukio na matokeo hapa katika jiji hili. Kirobi.
Asante sana Mike Chalo ukiwa katika kaunti ya Nakuru. Kwa sasa tukitoka huko kwa sasa, wacha tuelekea hadi katika kaunti ya Mombasa, tuungane naye Quinto Wafula hatujuze mengi zaidi. Quinto.